Okay, Tamara, mimi sina ubaya na wewe.
Okay.
Lakini hebu njiangalie.
Najiona wewe umejiangalia pia wewe.
Mimi nimejiangalia. At least niko afadhali. Hebu ona migongo sijui nini, ni kama una display something.
Uko
Hata tujui ni nini hiyo.
najipenda hivyo, najipenda hivyo.
Mi naweza sema akuwe bibi, sababu hata heshima ako nayo. Mi naweza sema damu yangu siwezi taka isuguswe, kwa sababu nasikia ule mwingine naye ni kaburi. Eh? Mimba ametoa zote. Sasa hakuna kitu tutashika hapo, lakini hapa tuko na mtoto na tuwezi tupa mtoto. Ile kitu nimefurahi, nimepatana na mtu ako na heshima.
Hawa wanataka wanauaga tu kwa watu tumezoea. Bro, ni nini sasa na mimi?
Yaani mama, hivi ndio ilifanya utoke kwa mzee, kwa babangu. Hii ndio kumbe ndio ilifanya hata. Mama, kumbe ni malaya.
Eh, baba yako sasa unataka kuniletea kisirani ya baba yako venye nisumbua?
Usiongeleshe mamako shit.
Mama, kumbe ni malaya.
Eh?
Mama, hizi ni nini? Mama, hizi ni nini? Mnafanywa test kwa nyumba yangu, kwangu, kwa room yangu mama.
Unasema people, before tuende mbali mazee, make sure me like, share na msubscribe mazee, na tunashukuru sana mazee. So Sandra amenitafuta hapa, amekuja tu mkutano ikiendelea, aniambia Oscario, kuna vitu 1 2 1 2 ningependa kuongea, ni kama ile follow up through ya last time venye alikuja na ya atatueleza tu story yake ni gani, sababu unajua kila mtu akitaka kuja, mi usikizaga kila mtu anga sibagui, unasema hii ama hii, lazima usikike na tujue mambo itakuwaje. Ukoaje Miss Sandra?
Niko poa.
Maisha inakupelekaje mami?
Maisha iko fit. Naendelea vizuri. Na wewe uko aje?
Mi niko poa.
Nashukuru kukuona na kuwa mahali hapa. Yeah.
Sasa madhe, sijui kama unajua msichana kweli huyu ndio ama kijana wako atakueleza huyu nani baba, ambia mami.
Ya mami. Huyu sasa ndio ule ambaye tulipata naye mtoto. Wakati nilienda kujoin camp, tulipata mtoto na yeye, mtoto msichana. Na nikapigiwa simu nikaambia kwamba ameshaondoka kwa nyumbani. Ameenda Australia na ameenda na mtoto. Ya, huyu sasa ndio ule mke wangu wa kwanza mama.
Okay.
Yeah, hiyo inaitwa Sandra. Yes.
So jai ushaona madhe kweli face to face ama ndio mara ya kwanza?
Ndo mara ya kwanza kuona madhe. So nimefurahi sana kumuona siku ya leo. Yeah.
Na sasa Sandra, umekuja mkutano ikiendelea, mambo ilikuwa imechemka, hata ulikuwa huko security wakakuambia utulie kidogo, nikaa huko kumechacha eh? Reason ulikuwa umekuja hapa leo ni gani?
Okay, Oscar. Reason yenye niko hapa saa hii ni sababu ya Evans. Nimekuja kama emotional support sababu ya kupata mamake.
Okay.
Saa hii najua ako na furaha. Yaani anajisikia tu like yeye sasa ni mtu. Ako
Uliona hiyo clip yake akireunite, daktari akimreunite na mamake?
niliona. Niliona. So nikaona ni vizuri na mimi nikuje pia nione madhe na nikuwe pamoja na wao katika hii hali. Yeah.
Na sasa okay, nini ungependa kuambia madhe? Sijui kama pia before tuende kwa madhe, sijui kama ushai patana na Tamara face to face.
Sijawahi patana na Tamara. Yeah. Kama huyu ndo Tamara, hatujawahi patana kabisa.
Si uliona hiyo clip yake yenye Evans alimpata ina compromising position, nini unaweza tamani kumwambia?
Okay, niliona lakini picha yenye naona mbele yangu hata inatisha.
Kwa nini?
The way she is, hata hakai kuwa bibi wa mtu.
Ni kwaje kwani?
Hata ananishangaza.
Leo Tamara unazipokea.
Nakwambia.
Oscar, kwani nakaa aje? Kwani nakaa aje?
Imagine unakaa unatisha, sijui ni jini, sijui ni bibi ama ni nini.
Mbona? Mbona?
Eh?
So unataka tu nivae vinguo hivi mangoma mirefu hivi kama wewe? Hata wewe yako si ndio imefika huku wewe? Wewe mwenyewe jioni, si uvae nguo imeshika chini kama ya madhe? Ndio kuja ni advice.
Okay, Tamara, mimi sina ubaya na wewe.
Okay.
Lakini hebu njiangalie.
Najiona wewe umejiangalia pia wewe.
Mimi nimejiangalia, at least niko afadhali. Hebu ona migongo sijui nini, ni kama una display something.
Uko
Hata tujui ni nini hiyo.
najipenda hivyo, najipenda hivyo.
Okay, haina shida.
So wewe ufanye chenye ya ufanye sikia, ufanye chenye kimekuleta hapa cha muhimu.
Lakini baadaye tutajua who you are. The real who you are.
Ya mambo mingi uache.
Na sasa Tamara, ulikuwa umesema Evans wako kuambia kona baby mama totally kabisa.
Iya nilikuja kujua before. Nikiwa na yeye kwa niambianga, aliishi kunificha.
Yeah, so time vitu zilikuja zikakuwa screwed up, ndo alikuja sasa kutoboka. Ndo nikakuja nikamuuliza, mbona hukuwahi sema uko na ex girlfriend huko na uko na mtoto, mbona hukuwahi sema? Sasa alikuja akasema kwa anataka nikuje nijue. Mbona kwa anataka nijue? Yeah, so hizo ndo maswali pia mimi nilikuja nikajiuliza. Ako na mtu, mbona hukuwahi niambia? Angeniambia ningemuua, ningempiga, singempiga. Yeah.
Na what do you have to say to Sandra hapa juu si unajua kuna venye ilifanyika bahati mbaya ama bahati mzuri, aliacha Evans akaenda mali alienda, akaacha Evans peke yake. What do you have to say to her?
Okay, Sandra, siku yenye umesikia, mi ni Tamara.
Yeah.
Mi ni bibi wa Evans. So maybe kama unaweza taka tukue ukuwe co-wife wangu, inaweza kuwa more better. Yeah, juu pia sijajua reason yako kukuja ilikuwa gani. So naweza pia taka sana kujua hiyo reason ya kukuja ni gani.
Okay, Tamara, kuna kitu umeongelelea tena kwa haraka na sijaelewa kwa nini. Mbona ukakimbilia saidi kuwa nikuwe co-wife wako?
Juu reason ya kusema ukuwe co-wife, si uko na mtoto wake. Si mimi nimedumu na yeye, tumekaa so many years tukiwa na yeye. So wewe ulikuja, ali hit and run. In fact ulitoka. So umekuja kama, unaona, ex girlfriend. So unaweza kuwa co-wife wangu.
Mimi si ex girlfriend. Wife.
Sasa wewe ni wife, umeshaenda.
Wife. Kuna tofauti.
Ni sawa tu, mambo yenyu tutakuja kufanya uchunguzi vizuri. So Sandra, you're the new party here.
Yeah.
Na okay, Madhe amekuja hapa, ulikusema after umeona Madhe amepatana na Evanso, ulikuwa umekuja hapa kama emotional support, eh?
Yeah.
So is there anything you want to say to mom? Ama juu unajua hata kama umekuja ndio nimekupea platform uongee, but lazima pia useme kenye imekuleta juu hii platform haupeangi sipeangi kila mtu. Ya lazima uko na valid reason ya kenye unataka kusema, si ndio?
Yeah.
So nini ungependa kuambia maybe Evans ama Madhe?
Okay, Evan, Oscar, kwanza nawacha nikushukuru kwa hiyo nafasi ambayo umenipea sana. Madhe, wacha nikuita mama. Chenye kimenileta hapa, kwanza nimefurahi sana kukujua na kujua wewe ndo mamake babake mtoto wangu. Hiyo ilikuwa ni hamu. Kuna wakati nilikuwa najua mama mwingine ndo mamake Evans, lakini sikudhani kama huyo mama ni mchawi, mama mbaya, mama mpusi ambaye yenye amemfanyia huyu mtoto wako. Hata wewe sijui vile ulisikia ama unaweza kuwa umeona mtoto wako amepitia mengi. So what I can say, mami, I'm happy kukuona na kuwa pamoja na wewe.
Asante sana Oscar. Nimefurahi kuona unakuja ukinifungulia mambo. Sababu hata kukutana na huyu sasa, mi naweza sema akuwe bibi. Sababu hata heshima ako nayo. Amenifurahisha.
Venye anaongea ni mtu ako na heshima zake.
Mtu ako na heshima na zake. Na mimi nikiulizwa naweza sema huyu naweza chagulia kijana wangu. Najua ako na mtoto na amenizaa. Sijui kaa jina ni yangu ama ni ya huyo mchawi mwenzetu.
Hakupeana ya yoyote.
So mi naweza sema damu yangu siwezi taka isuguswe, kwa sababu nasikia ule mwingine naye ni kaburi. Eh? Mimba ametoa zote. Sasa hakuna kitu tutashika hapo, lakini hapa tuko na mtoto na tuwezi tupa mtoto. Ile kitu nimefurahi, nimepatana na mtu ako na heshima.
Na nini ingine ungependa kuambia mama?
Mama? Okay, mami, chenye naweza sema ukinikubali kama vile umeongea, moyo wako umefungua. Mimi chenye naweza na kuomba saa hii ni uongee na mtoto wako. Ongea na Evans, najua tulikosana ama najua nilimkosea. Ongea na yeye anikubali na anirudishe mimi na mtoto wake. Kama hiyo utaweza fanya, itanifurahisha sana na nitakuheshimu milele.
Mimi akisema atakuja anitolee ako kasichana ni kwa hiyo boma. Kwa sababu zile vituko zimefanyika kwa hiyo boma yako.
Hata we ukijiangalilia utasaga. Kwa sababu huyo mama unasema huyo mama ulikuwa mnaita mama yenu. Zile vituko alifanya ndiye alileta huyo msichana. Akamfanya bibi ya huyu. Wakachukuana tena, sijui wamechukuana na kijana wanaleta kwa nyumba wote wawili kwa kitanda yako.
Alikuwa shaiona.
Kwa kitanda yako.
Aliona.
Sasa huyu ni bibi ya mtu. And then huyu kijana wangu naye sijui ni nini inamshika. Unatupa bibi mzuri hivi unaenda kuchukua wasichana wa barabara.
Hebu ngoja kidogo. Hebu ngoja kidogo. Kuna kitanda huyu msichana alikuja akaleta kwa hiyo nyumba. In fact nyumba walikuwa na kasi yenye tunakaa. Nilisema that's my property from now. Na mimi si kasichana. I'm Tamara. Call me Tamara. Okay?
Property za kijana wangu ni zako.
Tumejenga sisi sote hiyo nyumba. Gari tumenunua pamoja. In fact, everything on that compound ni yangu na ya Evans. Yeah, maalum sana alikuwa anakaa, sijui alikuwa anakaa wapi. Sasa umwambie kitanda yake. Kitanda ni yangu.
Ile kitu utafanya utabeba kitanda uache boma ya wenyewe.
Sisi acha nikwambie madhe, acha nikwambie madhe, na si kwa ubaya.
Mwenyewe amerudi. Mwenyewe amerudi.
Kama unataka kukaa, hawezi kaa kwa hiyo nyumba yenye nimekuwa kuishi. Juu naye hawezi kaa na amani. It's either waende wajenge huko na wache hiyo nyumba hapo. Yeah. Juu hawezi kaa nyumba yenye nimekuwa nikikaa, hiyo nayo no.
Okay. Hapo niko na swali. Tamara, unajiita Tamara, unajiita wife.
Uliza. Yeah.
Hivyo ndo unaishi?
Hey, hivyo ndo naishi. Hivyo.
Na mbona vile unaongea na huyu madhe, unaongea like ni kama mnatoshana ama rika moja?
Juu anajaribu kuongea ni kama anataka kuchangulia kijana yake bibi.
Unajua huyu mama ni mamake unamuita bwanako? Sijui unamuita nani?
Yeah. Iwe kwanza acha kujifanya wewe ni mzuri, wewe kwanza umekuwa wapi?
Hapana, sijifanyi.
Wewe umekuwa wapi kwanza wewe?
Sijifanye kuwa mzuri, lakini kuna ile heshima mtu anajitoa kuwa nayo.
Sikatai.
Jiheshimu, uheshimiwe.
Sikatai. Hebu ambia madhe kwanza uliachananga na kijana yake juu ya nini na ulienda kufanya nini? Na mtoto wako wapi?
Mtoto niko naye sababu ni damu yako.
Na mbona una yeye hapa?
Akufanye nini hapa?
Yeah.
Wakati wa mtoto hujafika. Hujafika.
Sasa nikuulize Sandra, uki nini? Mambo yenyu na Tamara tutakuja kujua, maybe mtasolve issues zenyu in a mature way, eh?
Yeah.
Wewe kuambia madhe aongee na kijana wake hivi inamaanisha ulijaribu kuongea na Evans akakataa mambo yako according to last time. Juu last time nakumbuka tukimaliza conversation yetu alikuwa niambia Oscario, huyo hapana, huyu ni 50-50 na mimi siendangi mahali 50-50.
Okay, sababu ya kuambia madhe hivyo, kuna ile wakati tulikuwa tumeongea na Evans, alikuwa na doubt kama chenye niliongea ni cha ukweli.
Okay.
But I was serious, nilikuwa namaanisha chenye niliongea. So nilikuwa najaribu, manake mtoto anasikiza mamake sana. Najua mamake akiongea na Evans, Evans anaweza sikia mamake. Niko tu chini ya miguu yake. Sina ubaya kwa maisha yake. Nimerealize. Nikajua yeye alikuwa amaanishi mabaya kwa maisha yetu.
Okay.
Alikuwa mtu anataka maisha yake yakuwe mazuri na career yake pia aendelee nayo. So hiyo ndo sababu nataka madhe aongee na yeye. Akuwe ako sure mimi sina ubaya na yeye.
Evans, wewe unasema aje kuhusu kenye Sandra hapa anasema?
Sandra, unasema ni mzuri sana.
Yeah.
Unaongea vizuri sana. Si ndio?
Sijasema mimi ni mzuri.
Kwanza madhe, nataka nikwambie huyu sikumfukuza. Umesema nilipoteza bibi mzuri nikachukua kinyangarika. Kwa taarifa yako, sikumfukuza. Wakati nilienda kujoin kikosi, hakutaka ni join kikosi, alitaka nifanye kazi nyingine ambayo sikuwa nataka mimi. Mzee aliniforce nifanye nisomee hiyo kazi, nikasoma nikamaliza kila kitu, nikapatia madegree zote. But hiyo kazi kunifurahisha. Wakati babu yangu alikufa, mzee baba, nilinamiwa jina yake. Alikuwa ex jeshi. Ndio maana mimi nilitaka hiyo career na hiyo kazi nilipenda sana mami. Hata wakati nilienda kikosi, ni wakati nilirudi kazi naifanya vizuri na ndio imenisaidia. Ni kazi ambayo imeniinua. Unaona? Hii mali yote unaona niko nayo, ni hiyo kazi imenipatia. Sasa huyu hakuvumilia hiyo miezi 9 nilikuwa naenda kwenye kambi zoezi. Ndio maana akatoka akaenda. Sikumpoteza, sikumfukuza. Alikufukuza kweli?
Hujanifukuza?
Sikumfukuza, mwenyewe alitoka akaenda. Unaona? Sasa nasikia unajaribu kuambia madhe kuongelelee kwangu. Ni sawa, wasemanga mtoto kijana ni roho ya mama, si ni kweli?
Lakini kwangu sioni. Kama ungenivumilia miezi 9 peke yake nirudi, ukaamua kwenda bila hata kuambia huyu mwenye tunamuita mama, huyu auntie yetu Penina. Asubuhi nasikia ulimwambia tu umeenda na ndio ulienda ukiendanga. Hiyo kwanza ni dharau. Ulitoka bila ruhusa, bila baraka ya mzazi. Mimi kwangu ni 50-50. Mami, hata uniongeleshe. Chenye naweza taka labda sana baadaye ni mjukuu yako aletwe, mimi niendelee na maisha. Lakini bibi hapana, sitaki. Yeah.
Oscar, kuna kitu nimefikiria. Kama huyu Sandra akuvumilia hiyo time Evans alikuanga on his hard time. Saizi ndo atakuja mvumilie. Ndo atakuja kae na yeye. Maybe she's up to something. You never know.
Okay, Oscar, kuna kitu hapa akiingii vile ilikuwa. Story yangu na Evans si ati sijamvumilia. Story yangu na Evans aliamua kuingia kikosi ya ujeshi.
Na hukutaka hiyo, hukutaka hiyo, si ni kweli?
Na hiyo sikutaka.
Yeye hakupenda hiyo.
Lakini ulikuja kusema baadaye. Baada ya mimi kupata mtoto ndo ulikuja kusema unataka kujoin kikosi. Hakika mtoto mchanga hivi uniachie mtoto mchanga. Na wajua sisi mabibi watu wa kukuja. Kuna mambo mengi tunaonana kwa familia na tusemangi. Kuna mambo nilikuwa naona kwa huyo mama. Na singetaka nikuambie ati mamako kuna hivi na hivi. Unge nini? Ungekubali. Ungekubali. Wakati ulisema unaondoka, mimi nilijiona tu sipendi kwa hii familia. Ni kama sikubaliki.
Si unaona?
Mimi kwangu, mi nitasimama na Sandra. Kwa sababu hata mi nilitoka kwangu, ni kweli. Na kuna mambo ilifanya nitoke.
Okay.
Na nikablamiwa nimetoka kwa boma yangu, si ni kweli? So ile kitu mi nitasema hapa, hiyo mambo ya huyu na huyu kurudiana, tutaketi chini. Ndio tujue ni mahali pa, ni wapi kulileta shida, ni wapi. Na kwa sababu yeye anakubali alikosea. Najua kukubali makosa ni vizuri, ndio usamehewe. Lakini juu ako na mtoto, venye tu huyu amenitafuta, mtoto wangu amenitafuta. Si hata yeye aweza kubali atafutiwe na mtoto wake. Na si aweza kubali mtoto atafute mama yake. Na juu mama yake ako hapa na tumemjua mtoto akiwa mchanga. Huyu tutakaa na yeye, nitasimama na Sandra.
Na mkosho mtoto akifanyiwa DNA, damu ni ya Evans. Mkosho akienda fanyiwe DNA.
Ni yake. Tamara, mimi si kama wewe.
Mimi nimeuliza swali.
Surely, mimi si kama wewe. Umekaa na Evans hiyo miaka yote ukijifanya wewe ni bibi. Lakini chenye ulimfanyia ni kumuuia watoto wake.
Sikujifanya, mimi nimekuwa bibi.
Uliua watoto wake.
Suli,
Lakini mimi nilimzalia na kutoka hapo sijawahi kuwa na mtoto mwingine kando ya ndoa.
sikia. Sandra, sikia. Umesema ulitoka juu kutaka hii kazi anafanya. Mimi nilimpenda niyo kazi. Ukasema ingine ukuona kama ataweza lea huyo mtoto. The same thing I did. Sikuona kama.
Mimi sikusema kama Evans hawezi lea mtoto wake.
Na mbona ulitoroka mboma yako?
No, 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 no.
Mbona ulitoroka mzee wako?
Wacha kuongeza maneno yako kujificha.
Uliacha Evans nani akuja kulindie? Si alipata mtu akumlinda?
Nakwambia wewe ulikuwa uko after pesa.
Si unaona venye ameunga? Ona venye ameunga? Ni mimi. No.
Uko after pesa.
No. Saizi niko na pesa.
Magari, nyumba.
Hajauda juu yako.
Ameunda juu yangu.
Ni kazi umesema hajai kula kwako. Anajipea chakula.
Madhe mwenyewe ukua. Wewe mwenyewe ukua.
We mwenyewe ndio ulisema huyu hata chai ya kunywagi kwako. Kwa hivyo hakuna kitu unampeaga.
Na ni mimi basi nimefanya. Unaona, kijana wako ulimwacha hivi?
Nilimwacha akiwa mtoto lakini amejilea.
Alafu unajuaje kama amejilea na hukua?
Wewe unalea watu, unalea watoto hawako.
Namlea, nampea vinono vinono ndo maana ako hivyo.
Wewe mtaenda na mwenye nilisikia mlikutwa na yeye muende.
Vinono vinono.
Huyu ndiye bibi yake.
Mimi ndo nilisema siwezi toka kwa hiyo boma.
Huyu ndiye bibi yake.
Na sasa Evans, sasa wewe ndio unapiganiwa hapa. Umesema hii mambo ni ngumu kwako sana kuchagua nani ama nani.
Kwanza huyu anza kuongea hapa mdomo mdomo. Umenipata wakati nisha succeed.
Naweza chinja mtu juu yako.
Madhe alikuleta hapa wakati niko na doo already, nilikuwa nishaingia kikosi. Unaona? Kwa hivyo acha kusema hapa anti Penina takataka ya mtu.
Usimuite madhe.
Wacha kusema hapa ati sijui ulinipenda juu ya nini.
Usiniite takataka.
Hiyo ni takataka.
Naweza ua mtu juu yako.
Wewe na
Oscar.
Ama pia ni wewe nyinyi nyote.
yeye, unaona wewe na yeye kitu kimoja.
Naweza hadi pia
Oscar huyu alinipenda juu ya do. Hakuna kitu kingine anataka.
Oscar, wacha niseme kitu hapo.
Kama unaweza hizo mimba zote na bado unataka kukaa pale, si ni pesa yangu tu unaangalia. Hakuna kitu unaangalia.
pesa nini? We are here to bully.
Oscar anasema hivi, katikati ya hao wawili hakuna ndoa.
Hakuna.
Mimi nilipata huyu Evans bila chochote.
Hata umuulize. Alikuwa ana kitu. Na nilimkubali bila chochote. Na nikampenda bila chochote.
Ndio maana hata hujasukwa. Ndio maana hata nywele yako umenyoa huwezi pata pesa ya kusukwa.
My dear.
Unaona? Unaniona? Ndio maana umeparara kichwa hivyo.
Mimi sijajipaka rangi kama wewe. Niko natural.
Natural then nika kimama. Nika kimama.
Kwa taarifa yako, hata bibi ya president wa hapa sai hajasukwa nywele na pesa ziko.
Lakini ako neat and pretty. Hajavaa tungo hivi twa pesa kidogo.
Asante.
Anavaa nguo ya maana.
Jaribu kukuwa na heshima unapoongea. Sawa?
Unasikia?
Huyu ni mama mtoto wangu. Sawa?
Najua.
Mtoto mwenye yuko hai. Wacha wewe watoto wako tano lakini marehemu.
Basi umbaye pesa nguo ya pesa, unaona? Umbaye nguo ya pesa.
Heshimu watu.
Kwa na heshima.
Hata ukiongea unajua mimi si walika yako.
Oscar, mimi si ati namtetea huyu.
Eh.
Sitetei mtu yoyote hapa. Lakini jaribu kuwa na heshima kidogo sababu ukisema mambo ya nywele si ati amekosa pesa ya kusukwa.
Heshima niko nayo.
Watu ni wengi sana wako wamenyoa.
Sikia. Bas, sikia, heshima niko nayo. Oscar, kitu ya kwanza najibu swali venye imekuja. Unasikia? Swali venye imekuja ndo najibu.
Lakini wajua Tamara,
Sikia, swali kikuja vizuri nitajibu vizuri. Kuna swali umeniuliza vizuri nikajibu vibaya? No, venye nakuja ndo narudisha.
Na sasa nikuulize wewe, venye ulikuwa umesema ulikuwa Australia, ukaenda mambo yako maybe kakuwa sawa, uko na hii mambo ya Evans nini, uko sure uko kamili, mambo yako iko fresh?